Wa upelelezi wa makosa ya jinai wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu RC mrakibu mwandamizi wa jeshi hilo Israel Makongo amewaambia wajumbe wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Itilima mkoani hapa kuwa mauaji ya watu hao yamefanyika kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka huu 2021.
Hao wameshauawa kwa mapanga watu 690. Hiki ni kipindi cha miaka 9 ya uhai wa mkoa huu. Kwa hiyo kuna wastani wa watu almost 57 kila mwaka wanauawa.
RC Makongo ameonya magenge ya kiharifu yanayodhulumu maisha ya watu na amewataka maafisa watendaji wa ngazi ya vijiji, kata na vitongoji mkoani Simiyu kuimarisha kamati zao za ulinzi na usalama, vinginevyo watabugudhiwa.
Lakini wanaouawa zaidi ni wanawake. Wanaouawa wana range kati ya miaka 40 mpaka 80. Mauaji yanatokana na nini? Sababu ya kwanza ni dhuluma, ni migogoro ya ardhi. Dhuluma, nataka kumdhulumu shamba, nataka kudhulumu mifugo. Na sababu ya pili wanasema ni wivu wa mapenzi. Lakini kwa nini wanakufa wanawake katika wivu wa mapenzi? Kwa nini wanaume hawauawi kwenye wivu wa mapenzi?
Kulingana na hali hiyo, baadhi ya madiwani na mkuu wa wilaya hiyo nao wakatoa neno.
Tutakuwa tunafuatilia kila mwezi zifanyike kama ambavyo kamati ya usalama wilaya inafanyika kila mwezi, na ndivyo hivyo inatakiwa kila mwezi ifanyike kamati za usalama za vijiji na katika kata.
Kwa hiyo Mheshimiwa RCO, ufanye hivyo, utoe elimu, lakini na lingine limezungumzwa na Mheshimiwa diwani. Kwa hiyo panapotokea jambo lolote, tunaanza kuuliza kwanza polisi kata kwenye eneo husika, mwenyekiti wa ODC na viongozi wengine.
Polisi jamii hawahudhurii kwenye vile vikao, pengine wangekuwa wanatoa hata maelekezo hao. Mnaonaje sasa idara husika kwa kitendo hicho kikitokea, wao wa kwanza kukamatwa polisi jamii?
Duru za kiusalama zinasema watuhumiwa mauaji hayo wameshafikishwa mahakamani kulingana na sheria. Nikiarifu kutoka wilaya Itilima mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.